Kuna watu wamekaa mbali kabisa na mpira huu, na bila shaka Abdul Suleiman Sopu ndiye ambaye atakwenda kushika mpira ule, wakati ambao mwamuzi Tologo Frank ndiye aliyeonyesha kadi ya njano na anayekwenda kuweka mpira ule. Mwamuzi anawaambia kaa mbali, usije ukarukiwa na damu. Amechagua haki kuliko huruma, na kinachoonekana Abdul Suleiman Sopu Kilwa mabegani. Ni muda ambao Watanzania wote watakuwa wanaimba na watakuwa wana swali. Dua inayofanyika pale Kilwa ni moja tu: Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mabishano na mwamuzi hayatafaa kitu chochote kwa muda uliokuwepo. Ameshaamua liwalo na liwe, situlisha mo. Abdul Suleiman Sopu, jasho linamtoka, sio jasho la kawaida, ni moyo unaogugumia. Mwamuzi anasema nyanyua viatu hapo, usikae hapo, ni red zone merchandise, do not cross. Ni kama utepe wa polisi umewekwa hapo. Stars wanahitaji kufanya jambo. Abdul Suleiman Sopu anahitaji kumsulubisha mtu. Wacha tuone nini ambacho kitatokea. Abdul Suleiman Sopu, immaculately calm. Stars wanatangulia hapa. Abdul Suleiman Sopu kwenye vitabu vya historia, Tanzania ikiandaa fainali hizi, anakuwa mwanadamu wa kwanza kunusa wavu. Haikuwa na faida yoyote mbele ya mlinda mlango, ilikowekwa ni kubaya sana. Amechumpa goalkeeper kule kule alikoenda, lakini kubaya sana. Mikia ya pweza na ngurukuru imelia tu kwamba kwenye uso na macho ya goalkeeper. Hii hapo uwi pale pale alipo chumbwi, mpira wa pya ndani ya kamba, 1-0.
Wanasema japo tamu lakini sukari haiongezi utamu kwenye supu, na raha ya kuwa na mwali ndani lazima kupe heka heka. Burkina Faso ni kama walikuwa wanatoa heka heka kwa Taifa Stars, lakini kilichowakuta bado kitakaa zaidi kwenye akili yao. Goli la Abdulrahman Suleiman Sopu linaipa uongozi timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Tanzania 1, Burkina Faso 0.
Nyanyua kabumbu huku juu, Suleimane poteza mpira ule. Abdul Suleiman Sopu menya mpira moja mrefu huku, ondosha kwa kichwa, kichwa kingine Clement Mzize, Mzize kwenye nafasi, Clement Mzize, Mzize anambembeleza mtu, tafuta namna romantic ya kuingia huko. Ndiye aliyefanyiwa mkwaju ule, aliyesababisha mkwaju wa penalty. Hey! Tegeana Stars, gadi mpira vizuri, ondoka vizuri huku nyuma. Mwamuzi anasema 45 za awali zimekomea hapo. Bao la Abdul Suleiman Sopu ndilo ambalo limeitenga mechi kwenye 45 za kwanza. Huyo hapo the killer, the shooter ndiye ambaye ameitenga mechi kwenye 45 za awali ambazo Tanzania wanaenda, na goalkeeper hakuwa na nafasi ya kufanya chochote kwenye zile 45 za awali zaidi ya kuruhusu bao. Akienda kupongezwa Abdul Suleiman kwa kile ambacho amekifanya. Tanzania 1, Burkina Faso 0. Mimi ni Nazareth Upete, mwenzangu ni Julius Leonard. Tutarejea hapa kwenye kipindi cha pili. 0, dakika 20 zimesalia. Ibrahim Abdul Hamad. Zimbwe anakata mahewa. Mudathiri penyeza pasi ile ili Suleiman Nado kwenye nafasi, weka mpira ndani! Offside! Offside! Mohamed Hussein Zimbwe, setup moja ya maana sana ya viwango vya juu kabisa, lakini kibendera shuka linapepewa namna hii. Mwamuzi amesimama. Abdul Suleiman alianzisha move ikaja kwenye miguu salama ya Mohamed Hussein Zimbwe.
Na kuja kufika kwenye miguu ya Idi Suleiman Nado. Pascal Gaudence Msindo hajaamini na ndiye ambaye anajiandaa kuingia.
Kabisa. Akili kubwa aliyoitumia golikipa Sanu kutoka kwenye goli ndiyo ambayo inafanya kuonekana ni offside
VAR inatazama, Dickson Job akienda kushinikiza maamuzi kwamba kwa nini tusitazame VAR wakati inawezekana kabisa.
Kabisa
VAR inakwenda kutazama, mashabiki wakianikiza, tazama wamama kwa baba wanashangilia. Mwamuzi yupo kwenye mazungumzo, anawaambia subirini kwanza, tutapewa mazungumzo. Ni vipi? Malo anaenda kushinikiza, mwamuzi anasema twende tukatazame. Stars wanashinikiza, Burkina Faso wanashinikiza. Kazi ipo kwa Pilato, ndiye Poncio Pilato kutoka pale nchini Algeria. Na hapo kinachozungumzwa hapo ni Kifaransa, wanaelewana, lakini pia Kiarabu. Kama unapiga Kiarabu hapo mnaelewana vizuri. Tamesh, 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 mesh, mesh, mesh. Sawa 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 sawa. Julio anamwambia shangilia. Jamhuri Tarantini Pereira Kiwelo Julio. Mwamuzi anasikiliza ili pengine aweze kuamuru.
Kabisa, na ni tukio ambalo linahitaji umakini mkubwa zaidi kwenye kufanya maamuzi.
Kwa namna anavyorudi nyuma ni kama anajiondoa kwenye macho ya watu wenye hasira kali. Mwamuzi anatazama. Twende kati, chuma cha pili kwa timu ya taifa ya Tanzania.
Cha pili
Mohamed Hussein Zimbwe, enendeni mkawaambie mataifa, Tanzania wanaua na kujeruhi huku, wamempapala mtu chuma cha pili. Maelfu kwa mamia wanashangilia, wamedua hapa vijana wa Burkina Faso waliomba Mungu iwe offside, Stars wakaomba Mungu liwe bao. Dua na kadari za Mwenyezi Mungu, haki imeshinda. Chuma cha pili Stars wanatakata. Ni kama Burkina Faso hapa wamejikwaa kila chakula cha shughuli. Hapa ni kwisha maneno, wamejikwaa masufuria ya shughuli, wali umemwagika choba na nguo yao ile nyeupe imemwagiwa mchuzi wa maharage. Kwisha habari. Tazama mpira ule, no offside at all. Alisimama, alijipendekeza kwenye nafasi, alikuwa ni Malo, chuma hicho hapo.
Kabisa. Wanasema utamu wa ugali ni aina ya mboga na utamu wa mechi ni magoli. Goli la pili kwa timu ya taifa, Taifa Stars. Pasi safi zaidi kutoka kwa Idi Suleiman Nado, akamwaga maji yale ambayo ameenda kumkuta Mohamed Hussein, akakandamiza kichwa safi kabisa na kuiandikia Taifa Stars goli la pili. Burkina Faso wananyooshwa, wamelazwa msalabani, wananing'inia swi.
Stars wanatengua udhu wa Burkina Faso hapa. Stars wamemparura mtu, chuma cha pili dakika 74. Stars wanapiga na kukomesha hapo Burkina Faso. Kinachoonekana Burkina Faso wananyanyaswa kwa namna yoyote iliyo halali, na kinachoonekana wanasulubiwa kwa mamlaka ya Mohamed Hussein Zimbwe.
Sawa, tume.